Kwanza tunakupongeza sana kwa fedha ulizozituma katika sekondari yetu ya Sengerema Sekondari. Ikiwa ni historia yako, wewe ni mwalimu wa kwanza katika sekondari hiyo. Sekondari hiyo imekarabatiwa vizuri mno. Nilikuwa naangalia vyuo vikuu navyo taka kuipa hadhi ya vyuo vikuu Tanzania, nikaangalia vilivyokarabatiwa, lakini nikaona Sengerema Sekondari ni zaidi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kanda ya Ziwa hatuna chuo kikuu cha serikali yako. Tulikuwa tunaomba sekondari hii ulivyoikarabati na inavyoonekana kimataifa, wewe utatamka tu chuo kikuu kanda ya Ziwa iwe Sengerema kwa sekondari ulivyoikarabati. Mheshimiwa Rais, nimesema haya kwa sababu sauti pale Nyegezi ni ya kimisionari. Sasa serikali yako kwa kanda ya Ziwa Sengerema Sekondari iwe chuo kikuu, na mimi naomba iwe tukupe jina lako la Magufuli kwa sababu ni mwalimu wa kwanza na unainua kuwa chuo kikuu na jina ni Magufuli. La pili, Sengerema hii haina uwanja mzuri wa mpira. Uwanja wa Mnadani unaufahamu Mheshimiwa Rais, na mimi nikiwa diwani wa kata Nyamburukano, uwanja huu uko hapo. Na wewe mwaka jana, mwaka 2015 ulikuwa kwenye uwanja huo. Nategemea tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka kesho utakuwa hapo. Naomba chote chote, kwa sababu wafadhili wamekubali kuja Tanzania na maeneo ni mazuri. Tunaomba wafadhili waje kwa ajili ya kujenga uwanja huu wa mpira, kwani utapanua ajira kwa vijana na timu kubwa zitakuwa zinakuja hapa kufanya mazoezi. Tutakuwa tumepanua wigo wa Sengerema yetu kuwa hadhi na kujulikana kabisa kwamba hapa ndipo Mwananzengo Magufuli alikaa Sengerema hapa.
Mheshimiwa Rais, mimi nimesimama hapa kama ulivyonitambua mapema. Mimi naitwa Jumanne Ali Masunga, diwani wa kata ya Ibisabageni. Mheshimiwa Rais, ombi langu, mji wetu wa Sengerema humu hauna hata kilomita moja ya lami Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, nakuomba na ninajua una kazi nyingi unazozifanya na ni kubwa. Mheshimiwa Rais, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuzidishie nguvu na maarifa kwa kazi unazozifanya. Sasa hivi umetuambia daraja baada ya miezi miwili litajengwa, lakini ombi letu mji wetu wa Sengerema unaufahamu Mheshimiwa Rais, unaufahamu. Tunaomba angalau kilomita 10 za lami, ndio ombi langu kubwa hilo.
Sengerema oye! Jamani, nimeyasikia maombi ya wananchi. Nisikilize basi rafiki yangu. Ngoja tutengeneze kwanza daraja la Busisi. Lakini kwenye barabara za mitaa tumeshaanzisha agency inayoitwa TARURA. Meneja wa TARURA yuko hapa. Mkurugenzi wa wilaya yuko hapa. Uko wapi mkurugenzi? Njoo hapo nieleze mna bajeti ya kiasi gani za fedha za road fund katika wilaya hii. Chukua mic. Haya, mpe mic. Nataka nijue bajeti ya mwaka huu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fedha za Road Fund kwa mwaka huu kwa sababu zinashughulikiwa na wenzangu wa TARURA na bahati mbaya hayupo, sikuweza kupata jibu la haraka mheshimiwa.
Wewe si ndio mkurugenzi?
Ndio mheshimiwa, lakini
Sasa mtu wa engineer wa TARURA asikueleze wewe ni kiasi gani ametenga kwa ajili ya barabara.
kwa Mheshimiwa Rais, fedha za barabara zilizokuwa zimetengwa si kwa ajili ya barabara ya lami, ni barabara ya periodic maintenance katika barabara nyingi hapa ambazo ni zaidi ya milioni 700 ambazo zimetengwa.
Periodic maintenance ya barabara zipi? Unajua ukitumia maneno ya periodic maintenance, spot improvement, routine maintenance, ninayajua. Wewe yompakia ya kueleweka hena ha. Ukishazungumza periodic maintenance, maana yake unataka kuwapoteza hawa. Ukizungumza juu ya spot improvement, unataka kuwapoteza hawa. Ukizungumza juu ya routine maintenance, unataka kuwapoteza hawa. Jibu swali langu. Bajeti ya fedha za barabara katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema ambazo zinatokana na mfuko wa barabara road fund, ambazo zingine zinaenda TANROADS, zingine zinaenda TARURA. Za TANROADS usijali nazo kwa sababu ni za barabara kuu na barabara za mkoa, trunk roads na regional roads ukitaka kwa Kiingereza. Barabara za wilaya, na wewe ni mkurugenzi na injinia wa TARURA yuko chini yako, Hawezi akatengeneza barabara bila kupitishwa kwako. Ndio maana kuuliza ni kiasi gani za TARURA?
Fedha zilizotengwa za TARURA ni shilingi milioni 700 Mheshimiwa Rais.
Milioni 700.
Ndio.
Kwa nini sasa hamjatenga hata kilomita moja mkajenga kwa barabara ya lami?
Mheshimiwa Rais, niombe tu nikiri mbele yako kwamba kwa bajeti hii tutafikiria kuweza kutenga kwa ajili ya kutengeneza barabara.
Kwa nini ufikirie wewe? Anza tu moja kwa moja mpaka ukafikirie. Kafikirie ya mke wako, usifikirie ya barabara. Nataka mchague barabara moja muanze kuijenga.
Mheshimiwa Rais, nimelipokea.
Na kama fedha zitapungua, nitamwambia katibu mkuu na waziri wa TAMISEMI waweze kuwaongeza mtengeneze barabara. Ufikiria hena abamno barefikiria abanyababo barefikiria barabara.
Mheshimiwa Rais, nimelipokea.
Kwa hiyo anza kupanga na uzijue fedha, inawezekana ni zaidi ya hizo.
Asante Mheshimiwa Rais.
Inawezekana ni zaidi ya hizo. Nenyi msizungumze wala stendi. Haya yote yako kwenye halmashauri yenu. Budget ya the development project ni ngapi hapa? Ni bilioni ngapi?
Mheshimiwa Rais, bajeti nzima ya 2019/20 ni bilioni 1.6.
Ni uongo. Zile zinazotoka serikalini usitaje tu za hapa mnazokusanya ni bilioni ngapi?
Zinazotoka serikalini Mheshimiwa Rais ni bilioni 400.
Bilioni 400.
Milioni 400.
Ni uongo, haziwezi kafika huko. Jamani, wewe ni mkurugenzi, umesoma shule,
Ndio Rais. Ndio Mheshimiwa.
wewe unazijua. Hebu njoo hapa, wewe ni mwenyekiti. Ni bilioni ngapi zilizopangwa za development project hapa?
Mheshimiwa Rais, ni kwamba mkurugenzi unamhoji maswali hii hawezi kukupa majibu kwa sababu ana miaka kama mitatu.
Ana muda gani hapa? Sasa mitatu alikuwa hayajui haya yote.
Mimi ni diwani wa mission na mimi nataka kusema tu kakero kangu Mheshimiwa Rais, kama inavyoruhusiwa.
Nataka nijue ni budget kiasi gani zilizopangwa hapa.
Nadhani mkurugenzi hawezi kutupa majibu, labda muite mtu mwingine.
Mkuu wa wilaya wa hapa yupo? DC njoo hapa. Mmepanga kiasi gani fedha za halmashauri kwenye budget nzima iliyopitishwa mwaka huu au mwaka jana? Mheshimiwa DC,
Mheshimiwa Rais, asante sana na karibu Sengerema. Tulipanga kwenye bajeti mwaka uliopita bilioni 1 milioni 500.
nataka fedha za halmashauri nzima.
Hizo ndio za halmashauri nzima Mheshimiwa Rais.
Haiwezekani.
Za bajeti
Haiwezekani. Uongo. Hebu nipe hapa nipigie mkurugenzi hapa. Haiwezekani mwaka mzima halmashauri ya wilaya hii ikawa na bajeti ya bilioni 1. Nina uhakika 100%. Na zile zinazoletwa na serikali ni ngapi?
ni bilioni 29.
Ehe. Kwa hiyo jumla ni bilioni 30.
Nilikuwa nazungumzia za kwetu, ndio Mheshimiwa Rais.
Bilioni 30 ziko hapa. Sasa wananchi hawa msizungumze kwamba ni bilioni 1.
Nilikuwa nazungumzia Mheshimiwa Rais zile za kwetu za wananchi kwa maana ya own source.
Kwani zile bilioni 29 haziji kwenye miradi ya hapa?
Ndio nilikuwa nataka nifafanue Mheshimiwa Rais.
Sasa ninyi mnazungumza bilioni 1, mkurugenzi bilioni 1, na wewe ni bilioni 30 ziko hapa Sengerema. Sasa muwaulize mkurugenzi wenu, madiwani wenu, zimeenda kwenye miradi ipi? Mna mbunge hapa, mna madiwani, hizo ndizo wananchi mnatakiwa mziulize. Nataka niwaeleze ukweli. Makusanyo yao yako chini, yako bilioni 1 point, lakini zinazotoka hazina na kuletwa hapa ni bilioni 29. Kwa hiyo ukijumlisha wilaya ya Sengerema, halmashauri ya Sengerema ina bajeti ya bilioni 30 na ushe. Muulize zimefanya nini? Ndiyo kazi ya madiwani. Diwani anapokwenda kwenye vikao hivyo anatakiwa aerulize. Sasa nashangaa mpaka mkurugenzi hajui bajeti anazoletewa hapa. Ni aibu kweli, kwa sababu kazi ya mkurugenzi ni kutengeneza bajeti na kazi ya madiwani ni kuidiscuss ile bajeti na kupanga matumizi ya fedha hizo. Mara nyingi fedha zinazopangwa kwenye halmashauri Hazitumiki, zinarudi hazina, na wananchi wakiwa wana shida. Huu uwanja anazungumza, wangeweza wakapanga pale magreda wakatengeneza uwanja. Vijibarabara mngeweza mkapanga katika bilioni hizo mkatengeneza barabara. Sasa mnapokuwa na viongozi ambao hawajui shida za wananchi, mkwendelea kushema tongo. Sengerema oye! Ninajua mmenielewa. Ninajua mmenielewa. Sasa Mheshimiwa DC pamoja na mkurugenzi, muitishe kikao cha madiwani, mtoe ufafanuzi wa fedha zote zilizopangwa kwenye bajeti hii na muwaeleze wananchi hizi fedha sio za diwani, sio za mkurugenzi, sio za mwenyekiti wa kanseri, ni za Watanzania wanasengerema. Na nimemshangaa mkurugenzi anazungumza wamepangiwa bilioni 400. Bilioni 400 ni sawasawa na bilioni 30. Angalau namshukuru DC. Ndio shida za Watanzania. Ninawaomba wananchi mchangamke, mchague viongozi watakao kuwa wanawasaidia katika mashida zenu. Zitakuwa zinatengwa fedha wala hamjui. Sengerema leo hapa kwa kweli imekuwa aibu. Mkurugenzi wangu nimemkuteua mimi, hujui hata fedha za budget. Yaani magosha.